Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, sawa. Sasa tutafundishana kuhusiana na malango. Sema malango.
Malango.
Sema malango.
Malango.
Sema malango.
Malango.
Sasa malango ni nini? Malango ni nini? Malango ni sehemu ya nyumba ambayo inatumika watu kuingia ndani na kutoka. Sehemu hii ya nyumba inapojengwa huwa inaitwa malango. Sehemu hii ya nyumba inapojengwa, kwa mfano hapa tunaona kuna mlango mmoja huu mdogo na mlango nini mkubwa ule, si ndio? Sehemu hizo tunazotumia kufanyaje jamani?
Kuingia.
Kuingia na kutoka, si ndio? Au tunarukiaga vidirishani kutoka, au tunaingiliaga madirishani, wapendwa?
Hapana. Hapana.
Sasa ili mtu aweze kuingia au atoke, aingie ndani ya nyumba au atoke, maana yake anahitaji nini? Twende pamoja. Una maana yake unahitaji nini?
Malango.
Kwa hiyo malango ni kitu cha muhimu sana kwenye nyumba. Malango ni kitu ambacho hakuna nyumba toka nimezaliwa, hakuna nyumba ambayo nimeiona hata iwe go down, ni lazima iwe na malango. Unanielewa?
Amen.
Ni lazima kuwe na malango. Sijawahi kuona toka nimezaliwa nyumba ambayo haina malango. Ila kila nikizunguka kila kona nakuta nyumba na malango mengine mazuri, mengine ya kuvutia, mengine ya gharama. Nimezikuta nyumba za kila namna. Sema amen.
Amen.
Sasa nyumba yoyote lazima iwe na malango. Nyumba ikikosa malango, hiyo ni jeneza. Of course hata jeneza yenyewe na mlango. Tuseme hilo ni kaburi sasa, si ndio? Maana yake huwezi kuingia huko wala kutoka, si ndio? Kwa hiyo nyumba ikikosa malango, maana yake watu wanaokaa humo kwanza watakufa, kwa sababu utatokaje sasa? Nyumba haina sehemu ya kutokea, labda utabomoa, maana yake kuna uharibifu utatokea, si ndio? Na unakuta ni ngumu. Kwa mfano huko chumbani huwezi ukavunja kwa sababu umefungiwa la. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo nyumba yoyote lazima iwe nini?
Na malango.
Nyumba yoyote lazima iwe nini?
Na malango.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, malango ni utambulisho. Sema malango ni utambulisho.
Malango ni utambulisho.
Sema malango ni utambulisho.
Malango ni utambulisho.
Malango ni utambulisho kwa lugha nyingine, kwamba wakati mwingine hata kwenye nyumba huwezi ukaenda kwenye nyumba ya tope ukakuta mlango wa pale wa grill. Unanielewa? Huwezi kwenda kwenye nyumba ya tope ukakuta mlango pale wa nini?
Again.
Wa machuma. Huwezi ukakuta. Sana sana utakuta tu ya mabati bati na hivi. Si unaelewa mtu wa Mungu? Huwezi kwenda kwenye nyumba ambayo imejengwa kwa gharama ukakuta mlango wa 50,000. Unanielewa? Maana yake kila nyumba inapojengwa na thamani yake, ndivyo wakati mwingine mlango. Kuna nyumba zingine ukifika tu mlangoni unajua hii nyumba ni ya thamani. Kwa sababu malango yamewekwa vizuri pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malango mengine ukifika tu yanajifungulia yenyewe, yani yanakuwa kama yana sense hivi. Yanajifungulia, inaonyesha kwamba hii nyumba ni ya gharama, ndio maana wanaweka malango pia nini?
Yaga.
Ya gharama. Kwa hiyo malango ni utambulisho, kuonyesha hiki kitu kina uthamani gani, kuonyesha kwamba hii nyumba ina uthamani gani. Sasa swala hili la malango alikuanza leo wala jana. Swala hili la malango limeanza miaka mingi, kuanzia hata kwenye Agano la Kale. Swala hili la malango, watu kuthamini sehemu ya malango haikuanza leo kama leo tunavyoona watu wanavyopamba mageti yao, si ndio? Sasa swala hili lilianza kuanzia wakati wa Agano la Kale. Sasa soma pale Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3. Uone kitu Nehemia anachokifanya juu ya lango. Mtu mmoja atusomee, ningepata mtu mmoja sharp anaenda kwenda na mimi haraka haraka. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 3. Soma pale.
Neno la Mungu linasema, wakalia na habari za Yerusalemu.
Neno la Mungu linasema wakalia na habari ya Yerusalemu.
Neno la Mungu linasema, wakaniambia watu wa mike waliosalia huko katika wilaya hii wamo katika hali ya dhiki nyingi na machungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Ndio. Ndio. Nehemia anapewa taarifa, anaambiwa kwamba ile nyumba, ile sehemu pale makao yetu tulipokuwa tunakaa Yerusalemu, ambayo ilijengwa kwa thamani, ambayo ilijengwa kwa gharama, ambayo malango yake yalikuwa ni ya makubwa. Ukisoma Biblia unakuja kuona yale nini ile fence ya Yerusalemu, fence ya Yerusalemu zilikuwa zina uwezo wa kupita gari ngapi?
Mbili.
Juu, zilikuwa zina uwezo kupita gari mbili juu. Unaona jinsi gani haya malango yalikuwa ni makubwa. Unaona jinsi gani hao watu walikuwa wanatambua umuhimu wa malango. Sasa Nehemia anapewa taarifa wakati yuko Babeli pale uhamishoni, anaambiwa ya kwamba malango yamebomolewa Yerusalemu, na sasa mji hauna tena thamani, yamebaki tu majivu na makaburi. Hauna tena hali, hauna tena usamani wowote, maanake malango yameharibiwa. Nini anakifanya Nehemia? Hebu soma hapo mstari unaofuata.
Mstari wa 4.
Ndio.
Hata ikawa niliposikia maneno haya,
Aliposikia hayo maneno, nikaketi, Nehemia anasema, nikalia, nikaomboleza sana,
nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku, kisha nikafunga,
kisha nikafunga. Inatosha, inatosha.
nikaomba mbele za Mungu wangu.
Nehemia akasema, niliposikia habari ya malango ya nyumbani yamebomolewa, malango ya nyumba yetu imebomolewa, malango ya makazi yetu imebomolewa, malango ya hatima yetu imebomolewa, malango ya thamani yetu imebomolewa, nikalia sana, nikapiga magoti na nikaanza kulia. Kwa nini Nehemia analia? Kwa nini Nehemia anabembeleza? Kwa nini Nehemia anashindwa kula? Anasema nikafunga siku kadha nikalia kwa habari ya kusikia malango, kwa habari ya kusikia malango yamebomolewa. Kwa nini Nehemia anafunga? Kwa nini Nehemia anaacha vitu vingine vyote na kuona kitu hiki ni cha thamani? Sema malango.
Malango.
Sema malango.
Malango.
Sema malango.
Malango.
Sema malango.
Malango.
Anaona umuhimu wa malango Nehemia. Na ukiendelea mstari ya mbele hapo unasoma Biblia inasema kwamba Nehemia ilibidi aombe ruhusa kwa mfalme kwamba aende kujenga malango ya nyumbani. Aende kule kujenga malango ya nyumbani. Kwa sababu hiyo ukisoma sura ya 2 mstari wa 3 unaona Nehemia anapata ruhusa kwenda kule kujenga Yerusalemu. Anaenda kujenga yale malango ambayo yalikuwa yameharibiwa. Kwa nini Nehemia anajuta, anakuwa, ali wala kunywa kwa ajili ya malango? Leo nataka nikufundishe habari ya malango. Sema amen.
Amen.
Leo nataka nikufundishe kwa habari ya malango. Sema amen.
Amen.
Leo nataka nikufundishe kwa habari ya malango. Sema amen.
Amen.
Usipoelewa thamani ya malango, kuna mambo yanaweza katokea kwenye maisha yako na ukaona ya kawaida. Unanielewa? Usipotambua umuhimu wa malango, kuna vitu vitaingia kwenye maisha yako na utaviona vya kawaida, kumbe vinakuumiza. Sema amen.
Amen.
Nasema usipotambua umuhimu wa malango, kuna namna utaharibikiwa. Sema amen.
Amen.
Usipotambua umuhimu wa malango, kuna vitu vyako ambavyo ulitakiwa kuvipata hutovipata. Sema amen.
Amen.
Soma Isaya 60. Isaya 6, sorry. Isaya 6:11 mpaka 12. Tuone hapa. Isaya anaingia dipa kidogo kwa habari ya malango hapa.
Isaya 6:11-12.
Isaya 6:11 mpaka 12.
Neno la Mungu linasema, ndipo nikauliza, Ee Bwana, hata lini?
Neno la Mungu linasema, ndipo nikauliza, He Bwana, hata lini?
Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa,
Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa,
haina wenyeji, na nyumba itakapokuwa hazina watu,
haina wenyeji, ile nyumba itakapokuwa haina watu.
na nchi hii itakapokuwa ghalighali,
Ndiyo. Naam.
na nchi hii itakapokuwa ghalighali.
Unasoma Isaya 6.
Isaya 6 mstari 11.
Oh, come on. Hebu soma 60:11.
60 mstari wa 11.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, naleta wana wako kutoka mbali, na fedha yako na dhahabu yao pamoja nawe, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Samahani, nimekosea. Isaya 60 mstari 11 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Aha. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku.
ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa,
Sema ili watu wale wapate kuleta utajiri.
Ili watu wapate kuleta utajiri.
Ehe, endelea hapo mbele.
ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Ndiyo. Ndiyo.
12. Kwa maana kila taifa na ufalme na watu wasiotaka kukutumikia wataangamia.
Ndiyo. Ndiyo.
Naam, mataifa haya wataharibiwa kabisa.
Ndiyo.
13.
Tosha.
Mkuu wa Lebanoni.
Tosha, tosha. Sikia. Isaya anasema, nimekueleza umuhimu wa malango huku, si ndio? Isaya anakuja anakazia jambo hili. Anasema ya kwamba nami nitayaweka malango yako daima wazi. Unanielewa? Nami nitaweka malango yako daima nini?
Wazi.
Kwa nini malango yao wazi?
Kufanyaje? Hebu rudia huo mstari hapo.
Ili watu wapate kuleta utajiri wa
Anza juu kwanza anaposema pale malango yako yatakuwa wazi.
30 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Ndio. Ndio, malango yako yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
Hayatafungwa. Sikia, hayatafungwa ndio.
mchana wala usiku, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa,
Mchana wala usiku. Ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa. Come on, inatosha. Ili watu wapate kufanyaje? Nasema ili watu wapate kuleta nini? Maana yake ili utajiri wa mataifa uje kwa Israeli, ilitakiwa malango kwanza yawe wazi. Sijui unanielewa? Kwanza moja, malango yawepo, lakini la pili malango yawe nini?
Wazi.
Ah, come on, tuko pamoja. Nasema kwanza malango yawepo, la pili malango ya nini?
Yawe wazi.
Ili iweje?
ili walete utajiri.
Nasema ili iweje? Maana yake ili utajiri wa mataifa uje kwenye taifa hili, lazima yawe na malango, na la pili lazima malango yawe wazi. Unanielewa? Maana yake kama malango yamefunga, maana yake utajiri hauji, si ndio maana yake?
Amen.
Maana yake kama malango yamefungwa, maana yake mambo mema hayawezi kuingia kwenye ile mji, si ndio maana yake?
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo ilivyo kwenye maisha, kila mtu ni lango. Sema mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Sema mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Sema mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Kwenye maisha kila mtu ni lango. Kuna wengine wanatoa definition na wanasema mtoto wa kwanza ni lango. Kwa namna yao, sitaki nipinge. Lakini nataka nikwambia kwamba kila mtu sio mtoto wa kwanza. Lango sio mtoto wa kwanza. Lango sio mtoto wa pili. Lango sio mtoto wa tatu. Lango sio mtoto mwingine, sijui wangapi. Unaelewa mtu wa Mungu? Lango ni kila mtu. Lango ni kila nani?
Kila mtu.
Kila mtu aliyekuja kwenye hii dunia. Yaani angalau tu wewe uko hapa, wewe ni lango. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ukisoma Biblia, rafiki, ukimwangalia Daudi hakuwa mtoto wa kwanza. Na ndo alibeba hatima ya nchi, alibeba hatima ya familia, si ndio?
Amen.
Ukimwangalia Yusufu alikuwa mtoto wa ngapi? Wa pili mwisho, si ndio? Si ndio?
Amen.
Hakuwa mtoto wa kwanza. Sasa kama lango mtoto wa kwanza, hao watu vipi? Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Lango ni kila mtu aliyekuja katika dunia hii, angalau ameishi kwenye dunia hii, angalau amezaliwa kwenye dunia hii. Wewe ni lango. Sema amen.
Amen.
Sema mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Come on, kila mmoja sema mimi ni lango.
Mimi ni lango.
Kila mmoja ambaye amekuja kwenye ulimwengu huu, wewe ni lango. Hamradi umezaliwa na unaishi, haijalishi mtoto wa ngapi, haijalishi ni familia, umezaliwa kwenye familia gani, haijalishi ni mazingira gani umezaliwa nayo, nasema wewe ni lango. Sema amen.
Amen.
Kila mmoja lango. Sasa ngoja nikuambie lango wewe. Sasa kama wewe ni lango, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni lango, unanielewa?
Amen.
Maana yake ni lazima uwe active. Sema active.
Action.
Maana yake ni lazima uwe wazi. Tafsiri ya kuwa wazi maana yake huyu mtu hawe na mvuto, huyu mtu awe na uhuru, unanielewa? Huyu mtu awe wazi, unanielewa? Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu lazima mpango wa Mungu kwake uwe wazi ili watu waweze kuja. Nadhani niseme hivi. Hakuna mtu anayekuja kuwekeza kwa mtu kama hajaona kitu. Unanielewa?
Amen.
Yaani hakuna mtu anayekuja kwa mtu kuwekeza chochote kama hajaona kitu kwako. Ni lazima kwanza, hata makampuni haya matangazo. Kuna mtu mmoja huyu mpiganaji huyu, ni nani anaitwa Mandonga. Before alikuwa kuli, si ndio? Kwanza alikuwa ni kuli, si ndio? Mbeba mizigo masokoni, si ndio? Ni nini kilichomtoa? Watu wameona kitu kwa Mandonga. Sio ile kwamba anajua kupigana, unanielewa? Yeye anajiambiaje, ana slogan yake anasema hivi, hata kama ukanipiga lakini bado nipo bora. Anasemaje?
Ukinipiga kama
Umeielewa hiyo? Yaani sio kwamba anapigana sana huyu mtu, slogan yake tu inajieleza. Lakini kwa nini watu wanafuata? Wameona kitu, sema kitu.
Kitu.
Kwamba kupitia huyu sisi akitangazia kampuni zetu watu watafuatilia sana. Sijui unanielewa?
Amen.
Yule tu maneno na mdomo mdomo kile kinaweza kufanyaje? Nataka nikwambie, nimerudia tena, lango ni kila mtu. Angalau umekuja kwenye hii dunia, wewe ni lango. Kuna watu wamezaliwa wafupi sana, unanielewa? Ambao kwenye dunia hii wasingeweza kufanya kazi zozote, naweza nikasema hivi. Unanielewa? Lakini kupitia tu Wao watu wakautumia vizuri, wanakula ugali, wanasomesha watoto.
Amen. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Tunaona waigizaji si nani, si umekuta vingine vifupi, vimkono vifupi ambao ungesema hata usingeweza kuoa, si ndio? Lakini tunaona wanaoa watu wazuri sana. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya malango. Sema malango.
Malango.
Nazungumza kwa habari ya malango. Sema malango.
Malango.
Maana yake ni lazima huyu mtu awe open. Maana yake lazima huyu mtu awe active. Maana yake huyu lazima mambo yake yawe open, mambo yake yawe wazi, ndipo watu waweze kuona. Kama utakuwa umefunga, sikia, adui ana kazi moja tu. Adui ana kazi moja. Unanielewa? Adui ana nini?
Kazi moja.
Adui ana kazi moja tu. Huwa ana mtindo wa kuharibu kitu kizuri kiwe kibaya. Unanielewa? Kitu kizuri kiwe nini?
Kibaya.
Kiwe kibaya. Hiyo ndio kazi yake. Anajua akishaweka ubaya wewe, nani atataka kuja kwako? Akati una sura ya ubaya. Unanielewa? Akishakuvika vazi la ubaya, nani atataka kuja kwako? Nani atataka kuja kusema na wewe akati una sura ya ubaya? Nikwambie, duniani hapa kuna mtu anayetaka kitu kibaya. Ndio maana hata wewe shahidi, ukipita hata mjini ukikuta tu nyumba au ofisi imepangwa tu vizuri au jengo limepangwa tu vizuri, lazima ugeuke uliangalie. Si shahidi? Unaangalia nini sasa? Si unanielewa? Kwa sababu kuna kitu kinakuvutia, si ndio? Kwa sababu ni kizuri, si ndio? Maana yake kama kitokuwa na mvuto, maana yake kitotamanika, si ndio? Kama kitokuwa na mvuto, maana yake hata kama uwe na uwezo, sikia, sio uwezo tu unaweza kumfanikisha mtu. Narudia tena, sio uwezo, sio nguvu, sio elimu, sio chochote kinaweza kufanikisha mtu. Kama kwanza hajajitambua yeye kama lango na kujisikimisha hivyo na kujifungua hivyo kama mimi kama lango, unanielewa? Isaya anasema ili utajiri wa mataifa ukujie, brother, hapa unahitaji kwanza lango lifunguliwe. Tafsiri lango kufunguliwa maana yake uzuri, mvuto, nyota, sio kila kitu kinakuwa hapo ndio watu wanaanza kukuona. Maana yake nje ya hapo hivyo vitu vya utajiri wa mataifa huwezi kuja. Uje kwa ajili gani? Uje kwako? Kwa nini uje kwako? Haleluya. Nazungumza kwa habari ya malango. Sema malango.
Malango.
Sema malango. Sema malango.
Malango.
Sema malango.
Malango.
Sasa adui ana mtindo wa kufunika malango, au adui ana mtindo wa kukufunika wewe, ili opportunity fulani usizipate, kwa sababu anajua akikuwekea sura mbaya, akikuwekea hali ya ubaya, akikuwekea hali ya kufeli, akikuwekea hali ya kujikatisha tamaa mwenyewe, maana yake huwezi kupiga hatua hata moja. Maana yake huwezi kufanya jambo lolote likaleta matokeo, kwa sababu tayari umekavwa, tayari umefunikwa na hali ya kufeli. Adui hajawahi kumfanikisha mtu hata siku moja. Hata mtu anayeroga ili afanikiwe, kiuhalisia hana mafanikio halisi. Ndio maana ukifuatilia vizuri anaga furaha, atacheka tu hapa nje, ataonyesha meno na nini, lakini mfuatilie ndani. Unanielewa? Ni kwamba tu ukweli halisi ni kwamba hana furaha. Ni kwa nini? Kwa sababu adui hajawahi kumpa mtu furaha. Shetani hajawahi kutoa furaha kwenye dunia. Shetani hajawahi kumpa mtu furaha, ila ni Yesu peke yake ndiye aliyewahi kutoa furaha. Sema amen.
Amen.
Ndio maana hata mitume walipokuwa wanahubiri Injili, ukisoma kama Stefano, mtu anapigwa mawe. Hivi unaweza rafiki? Mtu anapigwa mawe. Anapigwa mawe ili afanyaje? Afe. Afu anasema akapata amani, akafurahi, afu akasema wasamee hao. Afu akasema mbingu zinafunguka. Yaani anapigwa mawe mtu anafurahi. Unaambiwa kadri mateso yalivyozidi kwenye kanisa, ndivyo kanisa lilivyozidi watu wengi kuokoka. Unanielewa? Katikati ya mateso watu wana enjoy. Ah, come on. Ha, si unanielewa mtu wa Mungu? Daudi alisema hii kitu, akasema katika uvuli wa mauti napita, lakini gongo lako na fimbo lako alifanyaje? Come on. Huyu ni Mungu tu Jehova ndo anaweza kutoa hiyo. Sema amen. Huyu ni Mungu tu Jehova anaweza kutoa hiyo. Sema amen.
Amen.
Walipopita kuna wakati walikuwa wanabanikwa, yani unasulubiwa chini juu, unabanikwa kama uliwahi kuona wanabanika nyama au wanabanika samaki. Watumishi ndivyo walivyobanikwa wa kanisa la kwanza. Mtu anawekwa kwenye mti hivi afu chini hapo wanasambaza moto. Wengine wanatumbukizwa kwenye mafuta ya karafuu. Lakini wanatoka bado wanamhubiri Kristo.
Unaona mwenzenu amepigwa mawe pale amekufa, mnaenda mnazika, mnarudi mnapiga injili. Come on. Unaona hiyo kitu? Maana yake ni Yesu tu ndo anayeweza kutoa amani. Sema amen. Nasema ni Yesu tu ndo anaweza kufungua malango yako. Sema amen. Nasema leo kama malango yako yalikuwa amefunga lazima afunguke. Sema amen.
Amen.
Nasema kama kuna mtu alishikilia hatima yako leo lazima achie. Sema amen.
Amen.
Kama kuna mtu aliyatambika na kufungia kwenye mizimu leo lazima achiwe. Sema amen.
Amen.
Tusome hapo, tusome hapo. Nataka nikuonyeshe wakati wengine wewe malango tumeona ni mtu, si ndio?
Amen.
Wakati wengine wewe umezuiliwa. Unanielewa? Malango yanaweza kunenewa laana na yakakaa miaka mingi. Soma Yoshua 6:26. Alafu utakuja kumalizia na Wafalme wa Kwanza 16:32.
Ngapi Yoshua 6?
26. Malango yanaweza kunenewa laana na yakakaa miaka mingi. Ndio?
Neno la Mungu linasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo watu
Ndio. Yeshua akawapisha kiapo akisema,
akisema, na alaaniwe mbele za Bwana
alaaniwe mbele za Bwana
mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
mtu yule atakayeinuka na kujenga mji huu Yeriko,
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mtoto wake,
ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza.
tena atasimamisha malango yake
Atayaweka malango wazi, maana yake atayafungua malango, ndio,
kwa kufiliwa na mtoto wake.
kwa kufiliwa na mtoto wake. Soma Wafalme ya Kwanza. Ili Yeshua baada ya kuipiga Yeriko akayanenea yale malango. Unanielewa mtu wa Mungu? Tuko pamoja?
Amen.
Akayambia haya malango asipatikane mtu wa kujenga, haya malango asipatikane mtu wa kuendeleza, haya malango asipatikane mtu wa kuyaboresha, haya malango yasije kuwa na mvuto, haya malango yasije kuwa na umuhimu kwenye maisha yao. Akatoa hizo laana na akazifunga kwenye mji wa Yeriko. Ndio maana hata ule mji wa Yeriko kuwaga na hata maji yaliyopooza, si ndio? Ni kwa sababu ya laana iliyoachiwa na mtumishi wa Mungu Yeshua. Sasa ndivyo walivyo hata maadui, ndivyo walivyo hata wachawi, ndivyo walivyo hata wazee huko vijijini kwenu. Wanavyokuwa wakiona kama wewe unajua kila nimekwambia kila mtu hapa laana. Mungu anapokuwa anamuumba kila mtu anakuja kwa kusudi. Unanielewa? Kwamba kusudi zetu huwaga mara nyingi hazifanani. Hata kama utafanya kama mimi, lakini utafanya kwa upekee wako. Watu watakufuata kwa namna yako. Unanielewa?
Amen.
Ndio maana unaona umeziona hizi peni ambazo hata na wewe unayo. Hii kusudi yake ni nini? Ni kuandika, si ndio? Na si unaona bado zinazalishwa nyingi tu. Wewe unayo, mama Nancy anayo, huyu nyuma huko anayo, si ndio? Lakini zote ni nini? Lakini inafanya shughuli zake kwa mtu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa ndivyo Mungu alivyomuumba kila mtu, amekuja kwa kusudi fulani. Sasa adui huwaga ana mtindo kwa sababu yeye yuko spiritual. Unanielewa? Kwa sababu hata mawakala wake kama wachawi na vitu wengine nao wako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu anapokuja wa hatima fulani, wa kusudi fulani, wao huwa wanatakaga kuwahi na kumziba na kufunika na kubeba kile kitu alichokuwa nacho. Ndio maana Yesu anazaliwa tu nyota inawaka, anasema huyu atakuwa Mwokozi, Savior. Tumwahi haraka tumfunge, tuwahi haraka tumuue. Wakati huo anaua pale, aliua watoto wengi sana wakati wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu anapokuja duniani anakuja kwa kusudi fulani. Kwa hiyo adui huwaga anajua hilo. Ndio maana wengine wanaenda wanakamata si kitofu hicho wanakifunga mapema, afu wanakinenea. Unajua uchawi ukienda ukiona wanaporoga unaweza ukashangaa sana. Unanielewa? Kwa sababu nimekuwa nikifanya hizo huduma za kufungua watu. Wengine walikuwa ni wachawi, wengine wamerogwa. Kwa hiyo wanatoa siri hizo, namna ambavyo wanaroga. Unanielewa? Yaani wanaweza tu wakachukua we nani? Si kitu tu ambacho wewe ulikuwa umekishika. Unanielewa? Kitu tu ambacho umekishika au sehemu ulikosimama tu. Wanaweza akachukua ule mchanga au kitu ulichokuwa unakitumia, wakafika sehemu tu wakaanza kukutaja jina na wakasema tunamfunga na kikawaida tu, wakiwa kwenye roho yao manake, wakiwa katika nguvu zao za giza. Na wakasema huyu mtu tunasema akienda popote asipate kibali. Kimasiala tu, tena wanasema tu kwa kuenjoy. Huyu mtu popote atakapoenda asipate kibali, awe mhangaikaji, maisha yake asije akatoboa, asiwe mmiliki wa vitu. Akimiliki hata raba auze. Mimi nishakuwa na rafiki ambayo akimiliki raba nzuri tu haipiti wiki mbili. Unanielewa? Unanielewa? Yaani wananena hivyo na inakuwa hivyo. Unashangaa mtu yuko tu maruperupe, mtu tu yuko maruweruwe, hakuna jambo jema kwake. Hakuna jambo Jema ambalo linatokea pale. Kumbe kuna maneno ambayo yalishanenwa juu ya huyu lango. Sema amen. Nazungumza kwa habari ya malango, sema amen.
Amen.
Kumbe kuna vitu tayari vilishasemewa kwa habari ya haya malango. Sasa Yeshua ananena haya malango. Soma Wafalme wa Kwanza 16:32. Uone kitu nikuonyesha. Wafalme wa Kwanza 16:32.
16:31.
34.
32.
34.
30.
16:34.
34.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
Neno la Mungu linasema katika siku zake akajenga. Sikia, huu mji ndio ambao Yeshua alisema katika hii nini, Yeshua huko. Sijui unanielewa? Alisema atakayejenga hapa afanyaje? Afiliwe na mtoto wake wa kwanza na atakaye. Sasa wakati umefika, mtu anayekuja anataka kujenga, na sehemu hii ilishanenewa kwamba malango haya yasijengwe, malango haya yasimiliki, malango haya yasiendelezwe. Nini kinatokea? Alipoanza
akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake,
alipokuja akatia msingi, akafiwa na mtoto wake wa kwanza. Twende.
na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Yes, ndio. Come on. Sikia, sawa sawa na nini alilonena kupitia nani?
Na neno la Bwana kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Kumbuka Yeshua ndo aliyesema kwamba haya malango hapa yasiendelezwe. Unanielewa? Yeshua ndo aliyesema kwamba hapa pasiwe na kitu. Unanielewa?
Amen.
Mtu huyu anakuja na kweli lile neno likafanyaje? Likatimia. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekamatwa hapa kupitia tu maneno. Unanielewa? Kuna watu wamekamatwa hapa, hawana amani, hawana furaha, hakuna kitu kinachowafurahisha kwenye maisha. Wanatembea na uchungu kwenye maisha, kumbe wenzao kule wamekamata. Unajua uchungu nao ni roho kama roho nyingine. Hasira za ovyo ovyo ni roho kama roho zingine. Kuzilazila kwa ovyo ni roho kama roho zingine. Kuuzauza vitu vyako pia ni roho. Wakati fulani nilitaka nianzishe hiyo tabia ya kuuza vitu. Baba alikuja akanifunulia hii funuo. Unanielewa? Kwamba yani kitu ambacho umekimiliki kwa hela yako au umekinunua kwa hela yako, alafu ukiuzauza tu ovyo ovyo, hiki kitu alisema hapana, sio kizuri. Unanielewa? Ni spirit, kwa sababu hautomiliki. Kama kazi yako wewe kununua kuuza, maana yake hautokuwa na vitu, maana kila wakati utakuwa mkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni spirit kama spirit zingine. Wengine wamenenewa kwamba huyu mtu asifanikiwe, wengine katika kufanikiwa kwake kuna vile huyu mtu akifanikiwa basi asikose amani. Mama mmoja ni mtu mwenye cheo sana serikalini. Siku moja akaja nimfanyia huduma. Alipokuja pale akasema, mwanangu, mama yako nina chakula, mama yako nina nyumba, mama yako nina gari, mama yako nina watoto, lakini sina amani. Yaani vyote nilivyokuwa nimemwomba Mungu anipe ninavyo sasa, na vimiliki ni vya kwangu, lakini sina amani navyo. Nikifika nyumbani natamani kama nisingerudi. Wakati hata nikiwa kazini sijawahi kucheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza kwa habari ya malango, sema malango.
Malango.
Mama akaniambia sina amani lakini ninamiliki. Nikamwambia usijali, ngoja tukuombe. Nilipoomba naye pale ndo mapepo anasema huyu tulimfunga kwa Mtwara huko. Anasema kwetu kule Mtwara tulishamfunga. Anajua naenda kafanikiwa sio na nini. Tumemfunga huyu licha kwamba anamiliki lakini asiwe na amani, asiwe na furaha, asienjoy utajiri wake. Unanielewa? Kwa maana hiyo kuna watu wamesimamisha, kuna watu wamefunga haya malango. Kweli anamiliki lakini hana amani. Na kwa wengine hata kumiliki kwenyewe hakuna. Kwa sababu malango anasema huyu mtu never asije akafanikiwa, asimiliki chochote, yeye awe mtumikishwa, yeye awe anatumikia kwa wengine. Sikia, leo tutashughulikia malango. Sema amen.
Amen.
Nasema leo tutashughulikia malango. Sema amen.
Amen.
Nasema kila aliyezuia maisha yako lazima achie.
Amen.
Nasema kila aliyezuia nyota yako lazima achie.
Amen.
Nasema kila mtu ambaye amezuia uzuri wako lazima achie.
Amen.
Kila mtu aliyepaka mavi uso wako lazima achie.
Amen.
Yoyote aliyesema maneno mabaya kwako lazima leo tufute. Sema amen.
Amen.
Malango, sema malango.
Malango.
Ukiitambua hiyo rafiki, narudia tena, ukitambua kwamba wewe ni malango na tukashughulika pamoja siku ya leo, kuna namna utatoka hapa kwa tofauti.
Sema amen.
Amen.
Nasema kuna namna ambavyo utatoka hapa kwa tofauti. Sema amen.
Amen.
Lazima utatoka hapa tofauti. Malango yakifungwa, Isaya anasema haitaletewa kitu. Malango yakifungwa, nataka niwaambie hata wadada, na hii is not tu kwa wadada, lakini hata kwa vijana. Malango yakifungwa kwa wadada, nobody can see you. Hakuna kijana anayeweza akajitokeza hata akaonyesha hata nia ya ndoa kwako. Malango yakifungwa kwa dada, watu wataona wengine wote, kwako hawaoni. Mpaka nafika stage unajiuliza, hivi inakuwaje? Mbona hata yule, hata yule, sema hata yule. Unasema hata yule. Unanielewa? Ninazungumza kwa habari ya malango. Nazungumza kwa nini? Kwa habari ya malango. Unaweza kusema hata yule, hapana, mwenzako alitambua siri hiyo. Biblia inaambia Nehemia alipotambua siri ya malango akalia na kufunga. Na alipotoka hakika ushindi alipatikana. Wenzako, nikwambie kitu rafiki, naomba niguse hiki kidogo. Sitoingia huko deep, lakini nikwambie kitu. Dunia hii tunayoishi kuna vitu hivi.
Amen.
Ili ufanikiwe unahitaji kuwa katika hizi sehemu mbili, moja wapo. Usiwe katikati. Unanielewa? Yaani kama uko kwa Yesu, mshike huyo Yesu vizuri. Unanielewa? Au kama unapiga nyanga, piga vizuri. Unanielewa? Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa sababu gani nakwambia hivi? Hautofanikiwa ng'o. Sema ng'o. Nasema hautofanikiwa ng'o kama utakuwa kwenye hizi pande mbili moja wapo. Wewe utawatumikia wengine. Wewe hautomiliki cha kwako. Kwa sababu siku ambayo, rafiki nakwambia, siku ambayo utamiliki cha kwako ndo msiba wako utatokea. Yaani kama uko kwenye hii pande mbili moja wapo, siku ambayo utamiliki cha kwako, msiba wako ndo utatokea. Kwa sababu iko hivi, ulimwengu hii zote mbili zina nguvu zake. Unaelewa? Sasa kama upo huko sehemu mbili na upo tu, yaani kuna watu kwenye dunia wapo wapo, kwa Yesu hawapo, duniani hawapo. Unanielewa? Kwa hiyo wapo hapo katikati. Wenzako wakitaka kumtoa kafara, wewe utakuwa wa kwanza. Wakiona nyota nzuri wataichukua. Unanielewa? Yaani kuna watu, ngoja nikwambie, kuna wengine wanacheza tu bao, ukienda pale wazee wanacheza bao, kumbe walitakiwa kuwa mainjinia. Ni kwamba tu hawajajiseto kwenye eneo moja. Ndio maana ukienda kwenye biashara yoyote, hata ukienda hapo kwa Wahindi, utaona wamemweka pale Mungu wao. Kwenye biashara nilienda pale Kariakoo, nikaingia kwenye duka la mtu mmoja, kamweka pale Mungu. Alafu kama anakunywa sijui vimaji vile sijui ni damu, katega hivi kama libuda fulani limekaa hivi. Akaliweka hivi. Sasa aliliweka pembeni pembeni hivi kidogo. Sasa nikifika pale, unajua wengi tunapenda kuegemea egemea. Nikafika pale nikataka kuegemea, nikamgusa kile kidude pale. Nikataka, na mimi nilijua hapa urembo, unaelewa? Nikagusa kataka kudondoka. Yule bwana alinitolea macho acha kabisa. Akaniambia, unagusaje Mungu wewe? Hebu kaa mbali na hapo. Unanielewa? Hakujali kama mimi ni mteja. Akatoa macho akasema, usilete mchezo kabisa. Ni kwa nini yuko sehemu ambayo yeye ameshaichagua? Unanielewa? Kwa maana hiyo, na ana wateja mzee. Ana wateja wa kutosha mpaka jioni bila shaka anaingiza hela nyingi sana. Ni kwa sababu amechagua Mungu huyu ambaye atakuwa nyuma yake yeye kumsapoti biashara zake yeye. Unanielewa?
Amen.
Sasa wewe ambaye hautotagua sehemu moja, wewe ndio utakuwa mwepesi wa kufunikwa malango yako. Ndio maana nakataa sana mimi kuwa mlokole wa vuguvugu. Nakataa sana kuwa mtumishi wa Mungu wa vuguvugu. Kwa sababu hutofika mbali. Na kurudia tena, hutofika mbali. Chagua jambo moja afu liishi. Watu wakujue tukitaka nyanga twende pale. Watu wajue kwamba yule jamaa anatumia jambo gani. Tena yule jamaa hajaona uoga, kaweka tu pale kazini kwake kimungu chake hapo pembeni kinakunywa maji. Unanielewa? Hao ni uoga, na ukimletea mbwembwe anakukaripia kabisa, wewe usicheze na Mungu wangu. Unanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima watumishi wa Mungu tutambue habari ya siri ya malango. Kama tusipotambua hivyo, nitaka kuambia hata Yesu alipokuja alishughulikia haya mambo. Ndio maana tangazo lake la kwanza ukiangalia anasema nimekuja kurejesha kilichopotea. Unanielewa? Waliosetwa watarejeshwa. Unanielewa?
Amen.
Waliokuwa kwenye uvuli wa mauti watawishwa upya. Sema amen.
Amen.
Niko swali elewa, hauwezi kufanya kitu kama bado utakuwa unasongwa songwa na kulemewa hizo shughuli. Unanielewa?
Hautofika mbali kama bado malango yako hayajafunguka. Malango ni hatima. Malango ni kusudi. Unawezekana umehangaika sana na uko hapa. Inawezekana umejiona hufai na uko hapa. Inawezekana umejaribu kila jambo uko hapa. Niomba nirudie hili. Naomba nirudie hili. Iko hivi. Jitihada haziwezi kumfanikisha mtu. Kuna watu wanasema kazi, pambana sana na kazi ni nzuri, unanielewa? Lakini kazi peke yake haitoshi. Kuna watu hapa mnawajua makuli, mnajua makuli wale mliokaa masokoni hivi, wale wanaamka saa ngapi? Usiku sana, mizigo yao ni makilo na makilo, unanielewa? Wanabeba makilo makilo, lakini wengi wao, mimi nimewafuatilia kidogo, nilifanyaga biashara kidogo masokoni, wengi wao wanalala kwenye mitaro na mapolini, hawana hata chumba, na wanapata hela sana, kwa sababu nani moja lile unakuta 2500 labda la nini lile la vitunguu, unanielewa? Lakini mbona maisha yao ovyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Wanajituma kweli. Sasa ingekuwa kazi ni jitihada, ingekuwa mafanikio au kufanikiwa ni swala la kufanya kazi sana kwa bidii, au kuamka saa 10 ya manane au kuamka usiku wa manane, manake wangefanikiwa makuli, wangekuwa watu wa kwanza, kwa sababu wao wanaamkaga hadi saa 6 mpaka saa nyingine hadi saa 4 asubuhi bado wanashusha mizigo. Na ni kwa nini bado wanalala mataro? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nazungumza kwa habari ya malango, sema malango.
Malango.
Nazungumza kwa habari ya malango, sema malango.
Malango.
Maana yake kuna namna wanatakiwa kushughulikia mambo yao, sio tu kazi, sio tu bidii. Rafiki, sio tu bidii kwenye kazi unayofanya. Unamhitaji Mungu, sema Mungu.
Mungu.
Unahitaji nguvu ya Mungu pia kwenye hiyo kazi yako.
Amen.
Ukihitaji hiyo nguvu ya Mungu ndio itakufungulia zaidi ya malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kuna namna ya uwepesi utatokea kwenye maisha yako kama utakuwa unafanya kazi na Mungu. Unanielewa?
Amen.
Wakati ambapo wengine wanapata hasara, wewe hautopata hasara. Sema amen.
Amen.
Wakati wengine wanafilisika, wewe hautafilisika. Sema amen.
Amen.
Utakapofanya kazi na Mungu, maana yake badala ya kutumia nguvu kubwa utatumia nguvu kidogo na matokeo makubwa.
Amen.
Na hii ndio kusudi la Mungu. Ndio maana sasa hivi ukichukua muhindi wako ukaenda kupanda pale, si ndio? Umeenda na punje kadhaa pale. Lakini vipi unapokuja kuvuna au unapopanda eka moja? Sio mama Janet tunakusaidia. Eka moja inapandwa kwa kiasi gani cha mahindi? Kilo 2. Unakuja kuvuna gunia ngapi? Kama unanielewa? Unanielewa? Kilo ngapi ambazo umezibeba tu hata kwenye kipochi, si ndio? Kilo 2 zinaweza kaingia hata kwenye kipochi chako, si ndio? Unaenda kupanda, si ndio? Lakini ukija kuvuna unaweza kuweka tena kwenye kipochi. Si unakodi hadi na malori ili waje kukuhamisha. Hii ni kanuni ya Mungu kwamba kazi kidogo matokeo nini? Unanielewa? Kazi kidogo matokeo. Kwa nini sasa watu wana struggle kizazi hiki? Watu wana yani wana put busy lakini hakuna matokeo kwenye maisha. Mimi hiyo nimekataa kwenye huduma yangu. Sema amen.
Amen.
Hiyo nimekataa baada ya kuelewa habari ya siri ya malango, nikamwambia Mungu mimi sitaki kufanya vitu kwa bidii sana afu nipate matokeo kidogo, hapana. Ndio maana hivi nikitoka hapa mwezi wa 3 28 kuna rafiki watakuja wa Kenya wakijumuisha na Tanzania, watakuja, kuna huduma nimeiandaa hapa Kibaha, watakuja, tutashirikiana nao. Sina muda mrefu kwenye huduma, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mitandao inafunguka. Haleluya. Ni kwa nini? Ni malango. Na sio hivyo tu, ninaona kuna upenyo ambao watashuka watu wengi sana kwenye huduma ambayo naifanya kwa sababu ya kutambua malango. Na nikashamwambia Mungu sitaki kutumia nguvu kubwa. Yaani haya mambo ya kutumia nguvu mpaka naona kama Mungu haupo, sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Natamani malango yangu yawe wazi. Amen.
Amen.
Simama juu mtu mmoja afu sema natamani malango yangu yawe wazi. Simama juu kila mmoja.
Natamani malango yangu yawe wazi.
Sema natamani malango yangu yawe wazi. Natamani kufumba macho yako, natamani malango yangu yawe wazi. Rudia tena, natamani malango yangu yawe wazi. Mimi na kwa wanangu, fumba macho yako please. Mimi na wanangu, mimi na familia yangu, Bwana, malango yangu yawe wazi.
Malango yangu yawe wazi.
Mimi na biashara zangu, mimi na
Mimi na biashara Najiweka huru.
Malango yangu yawe wazi daima.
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 Adui asimiliki.
Adui asimiliki.
Adui asimiliki.
Adui asimiliki.
Asipatikane wa kuyafunga.
Asipatikane kuyafunga.
Asipatikane wa kuyazuia.
Asipatikane kuyazuia.
Asipatikane wa kuniondoa.
Asipatikane kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Bwana, hata mafanikio yangu yatakapokuwa yanapatikana, Bwana, yakawe na furaha.
Bwana, hata mafanikio yangu yatakapokuwa yanapatikana, yakawa na furaha.
Maana neno lako linasema.
Neno lako lasema.
Hapo kuna wengine hawasemi. Kuna wengine hawasemi. We need it. Tunahitajika kusema kila mmoja, kwa sababu malango ni hatima, malango ni mvuto, malango ni wewe. Utakapoacha kusema, sikia, Yeshua alisema maneno, akubaki kushangaa watu usoni. Hatujaja hapo in this church kuangalia watu usoni. Umekuja kwa habari ya nafsi yako mwenyewe. Unaelewa mtu wa Mungu?
Amen.
Yeshua alitamka maneno kwa habari ya lango, unaelewa? Na yakasimama. Unahitaji kuyanenea maisha yako mwenyewe neno. Unaelewa mtu wa Mungu?
Amen.
Ndio maana tunasema haya maneno, tunafuatisha hii sala ili kuondoa, ili kupe power katika malango yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee, sema Mungu nisaidie, malango yangu yawe imara, yawe imara, yawe imara, yawe wazi kama Isaya 60 sura 11 mstari wa 11 inavyosema ya kwamba malango yangu yatakuwa wazi daima.
Mungu nisaidie, Ya kwamba malango yangu yatakuwa wazi daima.
Ndivyo Bwana natamani na kusihi malango yangu, malango yangu, malango yangu yawe wazi.
Ndivyo Bwana natamani na kusihi malango yangu, malango yangu, malango yangu yawe wazi.
Nguvu kidogo, matokeo mengi.
Nguvu kidogo, matokeo mengi.
Sema nguvu kidogo, matokeo makubwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asipatikane wa kunifelisha.
Nguvu kidogo, matokeo makubwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asipatikane wa kunifelisha.
Bwana, mafanikio yangu yawe na amani ndani yake, Maana neno lako linasema baraka za Mungu haziambatani na huzuni ndani yake, bali baraka za Mungu zinaleta upendo, zinaleta furaha, zinaleta mafanikio.
Bwana, mafanikio yangu yawe na amani ndani yake. Maana neno lako linasema baraka za Mungu haziambatani na huzuni ndani yake, bali baraka zako zinaleta upendo, zinaleta furaha, zinaleta mafanikio.
Ndipo ikawe kwangu kwa jina la Yesu.
Ikawe kwangu kwa jina la Yesu.
Kila moja msihi Bwana.
Asante Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa ni mwaminifu na muweza yote Bwana, maana umesema kuhusu Bwana na malango yetu Bwana.
Everybody, kila moja msihi Bwana, msihi Bwana, msihi Bwana. Ukijisikia kukaa, anza kukaa na kumsihi Bwana. Ukisikia kutembea, tembea, msihi Bwana.
Asante Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa ni mwaminifu na muweza yote.
Ukisikia kukimbia, kimbia, msihi Bwana.
Yako yako
Ukisikia kulala, lala, msihi Bwana.